Acha kuhofu, anza kuishi. Acha kuhofu, anza kuishi. Hakuna kitu kibaya kama hofu. Hakuna kitu kibaya kama hofu. Na hofu sio kitu ambacho mtu unakiomba kwamba kije. Na hofu sio kitu ambacho unasema kinaweza kikaja au kisije. Hofu wakati wote ipo. Uwe unataka, hautaki, hofu wakati wote ipo. Na hofu ni ugonjwa mbaya sana kuliko magonjwa yote ambayo umewahi kuyasikia duniani. Hofu ni ugonjwa mbaya. Watu wengi sana wanaumwa magonjwa ambayo hata kiuhalisia hayapo, ambayo yanaitwa hofu. Kwa hiyo hofu ni ugonjwa ambao unaweza ukaumba uhalisia. Kuna mtaalamu mmoja wa saikolojia akasema hospitalini kuna wagonjwa wako serious sana, wanaumwa, lakini asilimia kubwa ya hao wagonjwa wengi hawaumwi magonjwa halisi, wanaumwa hofu. Lakini ukifuatilia kwenye neno, ndivyo neno la Mungu linavyosema. Sasa hatutasoma kwa sababu ya muda, lakini ni maandiko ambayo ninajua kwamba unayafahamu. Biblia inasema analolihofu mtu asiye haki ndilo litakalomtokea. Anasema na wenye haki watapewa kiu zao au haja za mioyo yao. Kwa hiyo kile ambacho unakihofu muda mrefu ndicho kinachotokea kwenye maisha yako, na kitakapotokea maana yake sio kitu halisi, ni hofu. Daudi alijua kwamba hofu ni kama ugonjwa mbaya. Akasema hivi kwenye ile Zaburi 34 ule mstari wa 4. Zaburi ya 34 na ule mstari wa 4. Zaburi ya 34 na ule mstari wa 4 anasema, nalimtafuta Bwana akanijibu, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Akaniponya na hofu zangu zote. Hasemi akaniponya na hofu yangu, kwa sababu hofu ziko nyingi. Kuna hofu za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo Daudi kwanza ataleta hofu, ili kwa hiyo hofu uruhusu kitu halisi kije. Sasa hata kama ni kitu halisi kimekuja, utakachokuwa unaumwa wewe sio kile kitu halisi, ni hofu. Utakapofika mahali pa kuifungia hofu nje, na kile kitu kinaondoka, kwa sababu hakuna kitu kinachompata mtu ambacho hakibebwi na kitu kingine. Hakuna kitu kinachompata mtu ambacho hakibebwi na kitu kingine. Kwa hiyo unaweza ukaumwa, lakini kilichobeba huo ugonjwa ni hofu. Unaweza ukaumwa, kilichobeba huo ugonjwa ni pepo. Unaweza ukapata tatizo fulani, kilichobeba hilo tatizo ni roho fulani. Kwa hiyo lazima kuwe na kibebeo. Na kuna vitu huwa haviwezaki kusimama vyenyewe visipokuwa na kibebeo. Kwa hiyo kuna mazingira au kuna wakati ukiharibu kibebeo, maana yake kile kinachokuja hakina mahali pa kukaa. Na kwa sababu hakina mahali pa kukaa, hakina uhalali wa kukaa na kuendelea kumsumbua mtu. Hofu ni kibebeo ambacho ni lazima ukishughulikie. Nitakupa mifano miwili hapa, ingawa ni mingi, lakini nikupe miwili hapa. Miaka ya nyuma kidogo, tuliwahi kukutana na binti mmoja, akatueleza akasema, mtumishi, naomba mniombee sana, nina tatizo kubwa, sikuwahi kufikiri kwamba ningekuwa na tatizo kama hili. Nikamuuliza, una shida gani? Akasema, mimi nina tatizo, nina kansa. Nina kansa na ni tatizo ambalo ninaogopa, linanipa hofu. Hiyo kansa ya nini? Akasema ni kansa ya utumbo, ambapo ninapata shida sana ninapoenda kupata haja, kienda inatoka damu na ninasikia maumivu makali sana. Sasa Sijui tu Roho Mtakatifu alivyonitumia, kwa sababu sikuanza kuomba na kukemea. Kitu cha kwanza nilimuuliza swali, kwa sababu hilo ni dude kubwa. Mtu anaposema nina kansa, huwezi kusema una kansa isipokuwa umethibitisha, si ndio watu wa Mungu? Kwa hiyo nilimuuliza swali nikasema, kwa hiyo umeenda hospitali, daktari ndio amesema hivyo? Akaniambia hapana, sijaenda hospitali, ninaogopa sana. Nikamwambia sasa umejuaje? Akasema nilivyosoma kwenye mitandao nimeona kabisa dalili hizi ni dalili za kansa. Kwa hiyo ninajua ni kansa. Sasa ninaogopa kwenda hospitali kwa sababu daktari akiniambia tu akathibitisha kwamba ni kansa, nitakufa hapo hapo. Nikasema sasa kuna shida gani? Kwa nini usiende wakati tayari umeshathibitisha ni kansa na hujafa? Kwa nini sasa usiende tu daktari akathibitisha? Na kwa sababu kuna magonjwa mengine huwa yanapona kwa dawa, na kwa sababu Mungu huwa anatumia vitu tofauti tofauti. Mungu anaweza akatumia dawa. Mimi nawaambiaga watu huwa ninasema mimi siamini katika kuumwa. Haleluya. Mimi siamini katika kuumwa. Sasa haimaanishi kwamba huwa sijawahi kuumwa au siumwagi. Huwa kuna wakati shetani ana uwezo wa kunitikisa katika hayo, lakini sijawahi kukubali kwamba kuumwa ni kitu halisi. Sijawahi kukubali hata siku moja. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Sijawahi kukubali hata siku moja. Kwa hiyo unapofight na kitu chochote kile, lazima ujue namna ya kukipinga huku ndani. Na cha kwanza unachotakiwa kukipinga ni hofu. Nikamwambia nenda hospitali. Akaniambia sasa ninaogopa. Nikamsisitiza sana. Na kwa sababu ndani yangu alipokuwa ananiambia nina kansa, sikusikia hicho kitu ndani yangu. Sikusikia huo msiba ndani yangu kwamba kuna kansa. Nikambembeleza sana. Baadaye akaenda. Alipoenda hospitali akapimwa, hawajaona hiyo kansa. Wakamwambia huna tatizo lolote. Hiki kilichotokea ni reaction tu ya kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Wakampa dawa na kidonge alichotumia bei rahisi mno, lile tatizo likaisha. Lakini kuna mwingine alikuja kutueleza akasema, mtumishi, ninajuta sana maishani mwangu. Ninajua kwamba nimeathirika kwa ukimwi, nilichepuka tu kidogo na hili jambo linanitesa kila siku. Mimi sikuwa na mwili kama huu unavyoniona, nimekonda, naumwa sana. Yaani nina tatizo, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki kinachonisumbua. Na hata binti ambaye nilishiriki naye, na yeye mwenyewe afya yake iko hovyo sana. Nikamuuliza swali, kwa hiyo unatumia dawa? Akasema hapana, sijaenda bado hospitali. Sasa umejuaje? Akasema hamna, dalili zote zinaonyesha hivyo. Nikasema wakongwe huwa wanajua dalili ya mvua ni mawingu, si ndio? Lakini sio kila kunapokuwa na mawingu mvua inanyeshaga, si unafahamu? Nikamwambia nenda hospitali ukapime. Mke wangu anakumbuka alitusumbua sana. Nikasema unataka nikuombee? Una uhakika Mungu anaweza akanitumia? Sasa ana shuhuda, anafahamu Mungu ametutumiaga kwenye hayo maeneo, watu wa ukimwi wamepona. Amesikia hizo shuhuda. Kwa hiyo anajua kwamba Mungu anaweza akatutumia. Nikasema sasa ikabidi, kwa sababu hataki kwenda kupima, ikabidi nimwambie, nikasema unajua usipoenda kupima hatutakuombea na hili dude litakuua. Kwa hiyo nenda kapime kwanza. Kwa sababu nilianza kuongea naye nikamwambia wewe huna ukimwi. Ndani yangu nikaona tu ana mashaka, hajapokea hicho kitu. Nikamwambia nenda ukapime. Kaenda kupima, hana huo ukimwi. Akarudi anashukuru, mtumishi asante, Mungu ameniponya kupitia wewe. Nikamwambia mimi sijakuombea ukimwi kwa sababu ulikuwa hauna ukimwi. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Nini kilichomfanya aumwe huo ukimwi ambao hana? Ni nini? Hofu. Kwa hiyo hofu ni kitu kibaya sana. Hofu ndiyo sababu kwa nini watu wengi sana hatufanikiwi kwenye maisha. Tofauti kati ya maskini na tajiri iko kwenye uwezo wa kukabiliana na hofu zao. Maskini haendi kokote kwa sababu kitu cha kwanza ni ana hofu, anaogopa.
Anaweza akapata idea ya kufanya kitu fulani, lakini anaogopa, nikifanya itakuwaje? Ndio maana mimi hakuna mtu namheshimu kama mfanyabiashara. Wafanyabiashara kama mpo hapa, Mungu awabariki sana. Ninyi ni watu wajasiri kuliko kawaida. Wala shetani hatakiwi kuwasumbua hata kidogo. Haleluya. Kwa sababu mfanyabiashara ana uwezo wa kutoka akaenda Mbeya, anatoka Mpanda anaenda Mbeya, anatoka Mpanda anaenda Mwanza, anaenda Dar es Salaam, anaenda kuchukua mzigo. Hajui kwamba huo mzigo watanunua au hawatanunua, lakini ana uhakika kwamba nikienda ninajua tu nitapata wateja. Ule ni ujasiri. Maskini hawezi kitu cha namna hiyo. Maskini kitu cha kwanza kitakachokuja ndani yake ni hofu. Anaweza akapata wazo, nifuate kitenge Kigoma nije niuze hapa. Ndani yake kutakuwa na maswali mengi sana. Okay, hivi kwa mfano nikipata ajali ninapoenda nani itakuwaje? Hivi kwa mfano nikaleta hivyo vitenge wasiponunua, si 500,000 yangu itapotea? Kwa hiyo anaona bora abaki na 500,000 yake kuliko akaenda akajumua alafu watu wasinunue, na umaskini wake unakaa. Kwa hiyo hofu ndio mgeni wa kwanza atakayegonga nyumbani kwako unapotaka kufanya kitu chochote. Ukitaka kufuga kuku, mgeni wa kwanza atakayegonga sio mteja anayekuja kununua mayai. Sio mteja anayekuja kununua kuku. Mgeni wa kwanza atakayegonga mlangoni kwako ni hofu. Hodi. Atakufikirisha mambo mengi. Hivi kwa mfano ukifuga kuku, wakifa je? Hivi kwa mfano ukifuga nguruwe, ukija ule ugonjwa wa nguruwe wakafa wote, si utapata hasara? Kwa hiyo ndani yake anaamua kusema, no, sitafanya kwa sababu ugonjwa unaweza usitokee. Na bahati mbaya sana unapohofu namna hiyo, wala hilo tatizo huwa halitokeagi, kwa sababu hofu mara nyingi sana huwa ina deal na vitu ambavyo sio halisi. Na ndio maana ulimwengu unajua, ili ule maisha ya watu, ule maisha upate pesa ya watu, wewe wawekee hofu. Ukiwawekea hofu utakula hela zao vibaya mno. Na ndio maana wale watu wa tiba mbadala wako vizuri, wanalitumia vizuri hilo na wanakula hela za watu wengi sana. Kila Jumatatu ana kipindi redioni, tiba mbadala. Na yeye kule kazi yake tu ni kuongea tu. Ukiona kuna kiupele kinawasha shingoni, fahamu kwamba hiyo ni kansa. Ukiona, alafu ghafla akishasema hivyo, baada ya dakika moja unasikia kama vile panawasha. Yaani alichosema, na wewe mwenyewe unaanza kuhisi kitu cha namna hiyo kwamba kweli kuna washa. Okay. Wangapi sisi Wanyakyusa huwa tunapenda sana kusalimia kwa kushikana mikono. Yaani Mnyakyusa ukienda kumsalimia hujampa mkono ni kama vile hujamheshimu. Lakini ukimpa mkono ni heshima, umemheshimu, mmeheshimiana. Ilipotokea corona kulikuwa na amri moja kwamba msishikane nini? Mikono. Na sharti lilikuwa ni kwamba usishikane mikono alafu ukajishika usoni, sawa eh? Sasa sisi wengine sikuwaga tunajisahau sana kwa sababu tumeshazoea. Nakutana na mtu, mjakutana muda mrefu, nabidi za siku bwana, mba mkono. Alafu ukimpa mkono nakumbuka aya. Alafu baada ya dakika moja ghafla unasikia pua inawasha, unakuna aya, tayari. Yaani hofu inaanza kuja. Na ghafla unaweza kuanza kujisikia hata mafua kabisa. Unaanza kusikia mafua, pua kama vile zinawashawasha huku ndani. Na kwa sababu hicho ndo tunachokisikia muda mrefu kwenye redio, kwenye TV, unakisikia muda mrefu. Na unajua kwa nini watu wengi sana walikufa na yule ugonjwa? Sio kwa sababu ulikuwa ni mgonjwa mbaya sana kiasi hicho, lakini kwa sababu ya hofu. Tulipewa hofu sana. Ulimwengu ndivyo unavyofanya kazi. Fungua TV za kimataifa, huwezi kusikia kule wanaongea kitu kizuri. Always bad thing. Always kitu kibaya. Saizi wako bize, homa ya nyani, homa ya nyani. Wanaleta na picha pale ya mtu ana maupele kuliko kawaida. Alafu ghafla na wewe unajiangalia mkononi unaona kama kimeanza vile. Unasema shindwa shetani kwa jina la Yesu. Kitu ambacho wala huo ugonjwa haukuwa na Na shida na wewe, na wala hauna mpango kukufuata wewe. Kwa hiyo hofu huwa ina kawaida ya kutengeneza njia ya kitu halisi kutokea. Kwa hiyo unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, kitu cha kwanza unahitaji kukabili, jifunze kukabili hofu. Usiruhusu hofu iwe sehemu yako. Haleluya. Sasa ziko hofu za aina nyingi sana, niseme haraka haraka tu kwa kuzitaja. Ziko hofu za aina nyingi. Daudi alikutana na hofu nyingi, na Biblia inasema Mungu akamponya na hofu zake zote, sio moja, akamponya na hofu zake zote. Hofu ya kwanza ni hofu ya mafanikio. Hofu ya mafanikio, fear of success. Fear of success, hofu ya mafanikio. Sasa hofu hii sio kwamba mtu anaogopa kufanikiwa, lakini hofu hii inakuja pale ambapo mtu anataka kupiga hatua ya mafanikio. Hofu ya mafanikio. Hofu ya mafanikio. Mtu anasoma, yuko shule, ana hofu ya kutokufaulu mtihani. Lakini akifanya mtihani, bahati nzuri anafaulu. Ana hofu ya kutokupata chuo. Anaanza maombi mengine tena ya kuomba Mungu nipate chuo, naweza nikakosa chuo. Anapata chuo, anaanza hofu ya kukosa mkopo. Nikikosa mkopo sina mjomba wa kunisomesha, sina mtu wa kunisomesha. Anapata mkopo, ana hofu baada ya kumaliza chuo, ana hofu ya kutokupata kazi. Mungu anamfanyia njia, anapata kazi, anaanza kuhofu kwamba atatumbuliwa siku yoyote, atafukuzwa. Kwa hiyo wakati wote ni hofu, hofu, hofu mpaka itakapomaliza. Na kwa sababu hofu huwa haikuachi kwa sababu umevuka hatua. Unaweza ukawa na hofu na jambo fulani, ukishalivuka hilo jambo haimaanishi kwamba hofu imeisha. Hofu itakuja tena huko mbele unakoendelea. Hofu itakuja tena. Hofu itakuja tena. Mtu yeyote, tafuta mtu yeyote ambaye amepata tabu kupata mtoto, hajawahi kufanikiwa kupata mtoto. Ana hofu jamii itanionaje, ana hofu itakuwaje kuwaje, ana hofu itakuwaje kuwaje, maisha yatakuwaje. Akifanikiwa kupata mtoto hofu inaanza, akifa huyu mtoto itakuwaje? Mtoto akiumwa kidogo tu hofu huku ndani, karibu sijui ndo anakufa, hawezi kusema, lakini huku ndani hofu, asije akafa, asije akafa, asije akafa, asije akafa. Na mara nyingi hivi vitu sasa vinatokea kiuhalisia, na inawezekana kabisa hilo jambo likatokea, na anasema nilijua. Yaani mimi huku ndani nikionaga mashaka huku inatokeaga. Huo ni ujinga, kuruhusu vitu vibaya vitokee kwa kuruhusu hofu iliyokuja ndani yako. Kwa hiyo hofu ya mafanikio ni mbaya sana. Wale wanaosoma Biblia wanajua kuna mtu mmoja anaitwa Petro. Petro wakiwa na wenzake waliona kuna mtu anakuja anatembea juu ya maji, na hawakujua kwamba ni Yesu. Baadaye alipowaambia msihofu ni mimi, anawaambia msihofu, msiwe na mashaka, ni mimi. Wamejua ni yeye. Petro akaomba kitu. Akasema kama ni wewe kweli, ni wewe kweli Yesu, niruhusu na mimi nitembee kwenye maji. Alafu Yesu akamwambia haya, tembea. Unajua hofu ya Petro ilitokana na nini? Kwa sababu Petro alivyotoka kwenye kile chombo alianza kutembea kwenye maji. Maana yake alianza kufanikiwa. Alifanikiwa kutembea kwenye maji. Lakini akiwa kwenye ile motion ya kutembea kwenye maji, kumbuka walianza kuhofu, nani anakuja juu ya maji? Amemwambia tembea, ameanza kutembea, akaanza kuhofu. Unajua ndani yake mawazo yalianza kuja mengi kwa haraka haraka. Swali la kwanza lililokuja, ninaloamini mimi, la kwanza lililokuja, angalia swali, ombi lake lilivyokuwa, lilikuwa hivi: kama wewe ni Yesu kweli, niruhusu nitembee juu ya maji. Akamwambia haya, tembea. Swali lilikuja hivi, kwa mfano asipokuwa ni yeye itakuwaje? Kwa mfano, maana ameniambia tembea, sina uhakika kama ni yeye. Vipi kwa mfano asipokuwa ni yeye? Yuko juu ya maji hapo, ameanza kutembea, alafu ikaja ile sensi tu, kitu cha kawaida, cha kawaida tu, kwamba hivi kikawaida, wewe umewahi kuona mtu anatembea juu ya maji alafu asizame? Umewahi kuona kitu cha namna hiyo? Ghafla akaona hiki kitu sio cha kawaida, sio cha kawaida, yani sio, akaanza kutapatapa, sio kawaida, sio kawaida. Na hofu ile ilipokuja, alipoona sio kitu cha kawaida, hapo hapo alianza kuzama. Unajua kwa nini tunapotezaga vitu vingi?
Huwa tunapoteza vitu vingi kwa sababu tuna taarifa mbaya nyingi kuliko taarifa nzuri. Unataka kufanya jambo, una taarifa ya upande mbaya zaidi kuliko upande mzuri. Na ile taarifa ya upande mbaya ndio unayoishi nayo. Natoa mfano tena. Unataka kufungua biashara, lakini una taarifa nyingi za kupata hasara kuliko kupata faida. Sasa mtazamo wako ndio unaotengeneza uhalisia wako. Haleluya. Mtazamo wako ndio unaotengeneza uhalisia wako. Lakini hofu nyingine ni hofu ya kuwahofu watu. Hii ni hofu ya hovyo sana, kwa sababu hofu hii haimpi mtu kuishi maisha yake. Kwa sababu chochote unachotaka kufanya unataka kujua watu watasemaje. No, ngoja nikwambie ukweli. Wewe umeishi maisha marefu sana duniani, unajua hili jambo, lakini sijui kwa nini hatuponagi. Yaani sijui kwa nini hatuponagi. Unataka kufanya kitu siku zote unataka kusikia, kujua watu watasemaje. Hivi watu watanionaje? Hivi watu watasemaje? Muda wote ukifikiri watu watasemaje, hautaishi maisha yako. Kwa sababu kazi ya watu ni kusema. Yaani ukiwa ulivyo watasema, ukiacha kuwa ulivyo watafanyeje? Watasema. Kwa hiyo amua kuishi maisha unayoyataka wewe. Ukiamua kunyoa nywele watasema. Watasema. Wengine watasema ameishiwa, angalia ananyoa tu kila siku, ameishiwa. Ukiamua kufuga nywele watasema mafuta yenyewe hayajakolea vizuri. Sijui kila kitu utakachokifanya watasema. Tena eneo lingine ambalo ni baya sana ni kanisani. Ndio maana tuna watu ambao wamekata tamaa kumtumikia Mungu kwa sababu ya kusikiliza maneno ya watu. Unajua kila mtu angekuwa amefunga zipu ya masikio yake alafu akanyooka kutaka kumsikiliza Mungu anachosema na kufanya Mungu anachotaka, kazi ya Mungu isingekwama hata kidogo. Kuna watu wameacha kumtolea Mungu kwa kiwango wanachotaka kumtolea Mungu kwa sababu wanataka kusikia watu wengine wanafanyaje. Kuna watu, kuna mahali ukienda, nisikilize, kuna mahali ukienda, sijasema hapa, mimi sijui na wala sijachunguza na wala sijui, lakini ninajua kwa sababu nimekuwepo kanisani. Kuna mahali mtu anaenda, yeye alizoea kila Jumapili anamtolea Mungu 5,000, 10,000, 20,000, 30,000. Alafu anaenda mahali anakuta hawa watu kawaida yao ni kutoa 200, 500, aliyetoa sana ametoa 1,000. Baada ya muda na yeye anajikuta ameshuka, amekuwa kama watu wengine wanavyotoa. Na unajua kwa nini wakati mwingine anafanya hivyo? Kwa sababu kuna watu wako kanisani wanasema, anajidai anazo nyingi sana, anajidai ana kihelehele, yaani yeye ni kama kanisa lake. Yeye wakisema tu tunajenga, mwenye kujitolea yeye kihelehele wa kwanza. Kwa hiyo anaposikia hayo maneno anaamua kubaki nyuma. Sisi tuna rafiki yetu mmoja anakuambia, anasema fungu lake la 10 kwa mwezi kuna wakati lilikuwa linafika milioni 5. Anatoa fungu la 10 milioni 5. Ni rafiki yetu, mke wangu anafahamu na tunajua historia yake alikotoka. Alikuwa ameishi maisha ya kupigika kuliko kawaida. Tulikutana naye kwenye mazingira fulani, hana kazi, hana chochote, tukaanza ile healing process, mkakati wa uponyaji wa kutoka kwenye hiyo hali kwa uvumilivu. Tunamweleza fanya hiki, fanya hiki. Lakini yeye mwenyewe alikuwa na moyo wa utoaji, alikuwa anapenda kumtolea Mungu. Mungu akaanza kumuinua. Kwa hiyo kwa mwezi fungu lake la 10 lilikuwa linafika milioni 5. Tunapokuwa sijui na mavuno, wanapouliza kila mtu aseme ahidi atatoa kiasi gani, sijui ile ahadi na nini, anasimama anaahidi.
Anasema ni Moravian huyo jamaa. Usifikiri labda anazungumza sijui mtu wa kanisa gani, ni Moravian. Sasa ile anaposimama anasema baadaye akaja kukuta maneno yaliyozagaa kwenye lile eneo. Anajidai ana hela, hela zitaisha. Anajidai ana hela, hela zitaisha. Yale maneno yakamuumiza sana mno. Alafu mwisho wa siku akaamua kwamba kuanzia leo sitatoa tena sadaka yangu hapa. Sio sitampa Mungu, sitatoa tena sadaka yangu hapa. Katafuta kutoa mahali pengine, akaacha kutoa pale. Sasa fikiria mtu ambaye bahasha yake ile hesabu, sisi wa Moravian kuna ile ya kutunza kumbukumbu ile, kwamba mtu kwa mwaka tunaweza tukajua ametoa kiasi gani. Mtu ambaye kwa mwaka, mtu mmoja peke yake kwa mwaka, bahasha yake inaonyesha ametoa zaidi ya milioni 45, zaidi ya milioni 45 kwa mwaka. Akaamua kuacha kutoa sadaka. Na kilichomfanya aache kutoa hiyo sadaka ni kwa sababu ya kuwahofu watu. Unajua alipoacha kutoa, akagundua kwamba maneno yamekuwa mengi zaidi. Si unaona, tulisema hafiki mbali, amefilisika, hana kitu tena. Ulikuwa tu ni upepo, ilikuwa ni nguvu ya soda. Sisi ndo tunaolijua kanisa, sisi na yenyewe yakamfikia tena. Sasa ndipo nilipomwambia nikasema, sasa chaguaga wewe mwenyewe, uendelee kutoa au uache kutoa. Akaniambia, akasema, mtumishi, sasa nimeelewa, nitakuwa natoa, lakini nitakuwa siahidi, nitakuwa siandiki popote. Mimi nitakachokuwa nafanya, mimi nitakuwa natoa tu sadaka. Nikakubaliana naye, nikasema vizuri, fanya hivyo, usitake watu wajue, kwa sababu wakati mwingine wako watu ambao kazi yao wenyewe akija kanisani haji kumtafuta Mungu, yeye anakuja kutafuta watu. Yeye anataka kuona huyu amevaaje leo. Hiyo ndio story. Anaweza akatoka hapa neno likatoka, lakini akatoka na koti la mtumishi. Uliliona koti la mtumishi alilovaa lilipinda kidogo hivi. Yaani yeye alichoona ni koti. Yale yote ambayo ameyasema tangu ameanza hajaona chochote. Kuna watu wa namna hiyo. Nakwambia kuna watu wenyewe wanapata na vitambi kwa sababu ya maneno. Kwa hiyo waache wafanye kazi yao. Wanapata vitambi na vipara vinaota kwa sababu ya kusema watu wengine. Waache wapate afya watoto wa watu, kwa sababu hiyo ndio kazi yao ambayo inawezekana inawalipa. Usiache kufanya kitu kwa ajili ya watu, kwa sababu hawa watu hakuna hata mmoja atakayekuletea kigunia cha mpunga nyumbani kwamba ulage, hayupo. Kama tabu zitakuwa ni za kwako, kama ni raha zitakuwa ni za kwako, na raha zikija na yeye atakuja, lakini tabu zitakuwa za kwako. Kwa hiyo wewe jiangaliage wewe na Mungu wako. Amua kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Hawa watu achana nao, kazi yao ni kusema. Haleluya. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Lakini na mimi nakushauri usiingie kwenye huo mkumbo wa kuwa sehemu ya watu wanaopenda kusema sema watu wengine. Tunaumiza watu sana kwa maneno. Unajua mtu ni nafuu mchape fimbo atasahau. Chape fimbo atasahau, lakini sio maneno. Lakini sio maneno. Maneno ni kitu ambacho kinaishi na kinaua watu wengi. Usiwe sehemu ya hiyo dhambi. Usizungumze kitu ambacho huna uhakika nacho. Haleluya. Ametoka tu mtu huko kasema, unafahamu yule? Unafahamu yule? Anatembea na mwinjilisti, anatembea na mwinjilisti. Alafu umesikia hayo maneno na wewe umetoka. Nikwambie. Hey. Mida ya jioni jioni. Yaani wewe ndo unapambiza kama vile ndo ulikuwepo. Lakini ukuwepo. Hivi unaelewa unakuwa umeumiza hawa watu kiasi gani? Fikiri hicho kitu hakipo, umekisikia na wewe umekisema. Usiseme kitu ambacho huna uhakika nacho. Kwa sababu hujui ni kiasi gani unaumiza maisha ya huyu mtu na wale walioko nyuma yake. Hujui unawaumiza kiasi gani. Tulikuwa mahali fulani, maneno yakasambaa pale kanisani kwamba mchungaji anatembea na binti fulani, anatembea naye.
Na yule mchungaji alikuwa ni baba yetu sana. Ilimuumiza ile kitu. Tukikutana wakati mwingine anatuita njooni, mtumishi mniombee tu. Anatuambia, anasema hili jambo yani limenivuruga, hata na mke wangu nyumbani hatuongei vizuri, limenivuruga kuliko kawaida. Na bahati mbaya sana wanawake huwa wanaishi kwa hisia. Kwa sometimes mwanamke sio lazima aone. We mcholee picha tu, atakupa maelezo yote. Bwana, lile jambo lilimsumbua yule baba. Alafu baadaye akaja kujua aliyesema hayo maneno ni mke wa mchungaji ambaye ni rafiki yake, ndio amesema hayo maneno. Kwa alipojua kwamba ni yeye, yule mchungaji akasema, sasa tutakachofanya, nitafanya hivi. Mama, mimi na wewe hatujaongea muda mrefu. Nimemjua mtu ambaye amesema haya maneno, ameanzisha na kuwaambia watu. Sasa twende. Wakafunga safari kwenda kwa huyo mama mchungaji, akaomba na mchungaji awepo, ameenda na mama mchungaji, wakaenda wakakaa kikao. Bwana, wewe ndio umesema haya maneno kwamba mimi natembea na mtu fulani. Sasa inawezekana hili jambo ni kweli, na mimi sijaja hapa kukukataza usiseme, lakini nimekuja ninaomba lithibitishe hili jambo liwe wazi kabisa, ili kama kuniombea watu waniombee vizuri. Thibitisha hapa. Mume wake naye anageuka, mama nani, haya maneno ni wewe umesema kweli? Mimi yani nilikuwa nasema hapo tu kidogo. Okay, sasa hebu thibitisha hili neno lilikuwaje. Anasema kwa kweli mimi ndo nilisema, nilimwambia mtu fulani. Ehe, uliona nini mpaka ukasema hivyo? Anasema mimi pale sokoni ninapouza huwa ninamuona mara nyingi sana huyu mchungaji anapita kwenye korido ile ambayo huyu mama, huyu binti duka lake liko hapo. Okay, kwa hiyo umemuona anaingiaga kule ndani. Anapoenda kule nikajua tu lazima anafanyaje? Anaingia. Ni maneno ameyasema. Sasa mchungaji akamgeukia yule mama, akamuuliza, akasema mke wake, akamwambia, mama, hebu sema wewe mwenyewe kule sokoni huwa naendaga kufanya nini na nani anayenitumaga? Anasema ni mimi mwenyewe ninakutumaga ukaninunulie samaki. Haya, na duka la huyu anayemsema liko wapi? Ndio liko upande huo huo. Kwa hiyo mimi kwenda pale ndio nimeenda kwake. Mama akamgeukia, wewe, yani wewe ndio umetuvuruga. Na sasa acha, umeshajua ukweli. Akaomba msamaha, kweli sikujua. Lakini sasa hata ukiomba msamaha, wako mashahidi waaminifu. Unajua mashahidi waaminifu ambao hawaliachii jambo mpaka limeisha lenyewe, yani mpaka limeisha utamu. Sio limekuwa sio kweli, mpaka yani limeisha utamu ndipo wanaamua kuliachia. Kwa hiyo usishiriki dhambi ya mtu mwingine, kwa sababu vitu vya namna hii utapata mapigo kwenye maisha yako na watoto wako na familia yako, alafu usijue haya mapigo yametoka wapi. Kwa sababu wakati mwingine huwa tunapigwaga na kuadhibiwa kwa vitu ambavyo hata hatujuaji vinatoka wapi, lakini wakati mwingine ni manunguniko. Umekazana tu, yule mchawi analogaga ibada, analogaga ibada. Umewahi kumuona? Watu wamesema. Na wewe unaanza kuleta na ushahidi wa uongo. Alafu nilipopita jana, ile ninapita akageuka akaniangalia, nikajua ameniloga. Kwani wanaokuangalia ni huwezi kuwazuia, huwezi kufika huko angani ukawazuia, lakini una uwezo wa kuwazuia ndege wasitue kwenye kichwa chako. Haleluya, haleluya. Ishi maisha ambayo unafikiri kwamba Mungu amekupa kuyaishi ili mradi utendi Mungu dhambi, hauvunji sheria za nchi, hauvunji kanuni na sheria za kanisa. Ishi maisha yatakayokupa furaha wewe, kwa sababu usipokuwa makini na kwambia watu watakupangia namna ya kuvaa, watakupangia namna ya kula, watakupangia namna ya kutembea. Usiruhusu kitu cha namna hiyo. Usiruhusu ndege atue juu ya kichwa chako. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Ishi maisha ambayo Mungu amekubariki. Kama kumtumikia Mungu, mtumikie kwa nguvu zako zote. Waache waseme. Sisi wengine kama tungekuwa tunasikiliza watu, tusingekuwepo hapa leo. Lakini wako watu walisema na tukajua kabisa kwamba huyu mtu anasema, tukaachana nao.
Alafu mwisho wa siku wakaja kuungana na sisi tena na kusema tulijua tu utafika mbali. Yaani nilivyokuwa nakuona toka mwanzo nilijua. Lakini unafahamu wazi kabisa kwamba huyu alikuwa ni mmoja kati ya watu waliokuwa wanakupopoa na mawe, wakijua kwamba huendi kokote. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Usiruhusu hofu itawale maisha yako. Ukisikia kitu kufanya, fanya. Haleluya. Ukisikia kitu kufanya, fanya. Hawa watu hawawezi kukuua. Biblia inasema usiogope hawa wanaoua mwili, lakini muogope sana anayeweza kuua mwili na roho. Na bahati nzuri unaye huyu anayeweza kuua mwili na roho, ana uwezo wa kukulinda wewe na maneno mabaya ya watu, kwa sababu laana isiyo sababu haimpati mtu. Tuombe. Baba, katika jina lako takatifu, tusaidie kwa neema na rehema zako, tufadhili sawa sawa na neno lako. Tusaidie tusiishi kwa hofu tena, bali tuone baraka zako na upendeleo wako katika maisha yetu. Ni katika jina lako Yesu naomba nikishukuru. Amen. Mungu akubariki sana.